Simba na Azam kibaruani leo katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara NBC Premier League msimu wa 2022 2023, mchezo wa raundi ya pili. Kumbukumbu mbaya kwa wekundu wa Msimbazi, kumbukumbu nzuri kwa Azam FC. Mara ya mwisho kukutana katika raundi ya kwanza, Azam walishinda bao 3-1 katika mchezo huu ambao unafahamika kama Mzizima Derby, ambapo wakikutana huwa ni michezo mmoja hapo ya michezo migumu sana, wakikutana Simba na Azam au Yanga na Azam ama Yanga na Simba. Hizi zote ni za jijini Dar es Salaam. Sasa kuelekea katika mchezo huu, Simba wana kumbukumbu mbili ambazo ni mbaya. Ya kwanza ni hiyo ya kufungwa bao 3-1 kwenye mchezo uliopita, lakini ya pili ni kufungwa bao 3-0 kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika weekend iliyopita. Hazijapita siku nyingi tangu wamepoteza mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca wakiwa nyumbani katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huu unatazamiwa kuwa ni moja kati ya mchezo ambao utarejesha matumaini ya mashabiki pamoja na morali, kwani mpaka sasa inawezekana kwa kiasi kubwa wakawa wamegafilika kutokana na matokeo mabaya ambayo timu yao imeipata. Lakini mbaya zaidi, upande wa pili wenzao Yanga Jumapili wakishinda bao 3-1, kitu ambacho kinazidisha maneno kwa wekundu Msimbazi Simba, na sasa mashabiki ni kama hawana imani kubwa na kikosi chao, wanaonesha kutokuwa na imani kubwa na timu yao, na zaidi kama watapoteza mchezo wa leo, manake zile ndoto za ubingwa watakuwa wanazidi kuirahisishia Yanga ambayo yenyewe imebakisha michezo 7 ili iweze kutoa taji la ligi soka ya Tanzania Bara. Kama watapoteza leo Simba ama watapata matokeo mabaya, basi watakuwa wanazidi kupunguza ule uzito, manake Yanga atakuwa amebakisha mechi 6 tu ili kuweza kubeba ndoo kwa mara ya pili mfululizo. Je, matumaini hayo yatakuwepo leo kwa wekundu Msimbazi, Azam ambao mechi zao takriban 3 mfululizo hawajafanya vizuri kabisa, wakiwa wamepoteza mechi mbili, ikiwemo mechi ambayo wamepoteza dhidi ya Singida Big Stars, wakapoteza dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Sasa wanahitaji kuweza kurejesha morali na matumaini ya kupanda kunako nafasi za juu, wao wakiwa nafasi ya 3 mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Wacha tuone majira ya saa 1 za jioni ndiko ambako mchezo huu utakwenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Macho na masikio yote ni kutokea huko kwa Mkapa kwenda kuona na kushuhudia nini ambacho kitatokea leo hii. Ni wekundu wa Msimbazi watalipa kisasi dhidi ya Azam FC na kurejesha matumaini kwa mashabiki wao, ama Azam wataendeleza utemi mbele ya Simba na kuweza kumfunga tena leo kwa mara ya pili mfululizo? Ni jambo la kusubiri. Mimi ni Top Score Red Foot, jezi zangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.